There's a lady, I don't know them. Aliamka tu akapiga picha na mtoto wake alafu akaniweka hapo kando. And ninajiambia nitafanya nini? Kabisa ninaangalia, alafu unajua huyu msichana ni kama aliangalia mtoto wake akaona huyu anaweza fanana na Tom. So akaweka hapo. Wakishaweka hapo ninaona online watu ambao wamekuwa wakinisupport ako hapo ananitusi. Ati huyu sue this one ako na pesa sasa chukua hii. Huyu fala pia yeye kumbe alei mtoto. And nikajiambia hata hawajiulizi kama ni ukweli ama ni uongo. Na nikakuja nikaandika hapo do not involve kids kwa hizi vitu za clout because I don't know the lady. I've never heard of her. So kama uko hapo una save, tafadhali ni my advice, una save, unashangaa hii 100,000 ijawahi songa kutoka hapo. I advise you kula uone pesa ikikuja. Isipokuja niambie. Nikwambie tena ukule tena. Yes. No, we are not in this Nairobi to support. We are here for money. I'm here to be paid and tell people that we are opening. And that is why, yeah, niko hapa. Otherwise, mwenyewe ako kwa biashara na mimi niko kwa biashara. Tuko kwa biashara. Mimi niko hapa, I work with Signature Mall for kuadvertise vitu biashara za hapa sana sana. And because wanafungua hii, then I have to be part.
For good?
Niko vizuri, Mungu anasaidia. Yes.
Tuambie kidogo because tunajua yenyewe we mambo zako mingi uzifanya hapa China Square.
Yes.
I mean not China Square, Signature Mall.
Yes.
But leo tumekuwa na launch pale.
Yes.
What's your part of that? The influencer umekuja kuwa support ama
No. We are not in this Nairobi to support. We are here for money. I'm here to be paid and tell people that we are opening. And that is why, yeah, niko hapa. Otherwise, mwenyewe ako kwa biashara na mimi niko kwa biashara. Tuko kwa biashara. Mimi niko hapa, I work with Signature Mall for kuadvertise vitu biashara za hapa sana sana. And because wanafungua hii, then I have to be part. Yes.
mshahara imeongezeka?
Inakuwa ni lazima. Kama ijaongezeka ningekuwa kwa nyumba nimetulia ama nimelala ama niko ushago kwa nini. Yeah.
So far so good, Tom, tunaona brands mingi sana zinaku approach the working with you, and maybe what do you feel you're doing? Like ni nini, hata kama for example hii ni nini wameona kabisa kwa Tom wakasema we want to work with Tom na si mtu mwingine?
Sometimes grace, lakini pia mtu anaona kitu nafanya ina relate na ni rahisi kuuza product yake. Kwa hivyo anasema naweza taka Tom. Lakini pia nimeingiana sana na watu wa biashara. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kurelate na yeye na pia kuadvise. Most of the time naweza kuja hata kwa biashara yako ukiniambia nikuje kuadvertisia, ni kuadvise na niende home. Nikatae kufanya hiyo kazi. That is kama ninaona hii kazi haihitaji advertisement saa hii. Sababu kuna watu tu wanadhani ati waweke tu advert. Kuna mtu anajiambia nikiita Tom hapa na labda wewe unauza tu githeri yako. So nasikia kukwambia uzia githeri yako hao watu wako hapo. Uhitaji kuadvertise. So sometimes nakuja na kuadvise, naona either tunaweza fanya ama but nikwambie just wewe isukume, kuna mahali ikifika utanihitaji. Kuna mahali ikifika utahitaji influencers, but for now you don't need. So mi sana sana mimi advice. So I think pia ni kitu moja imekuwa ikinisukuma sana. Yes.
And maybe kuna brand ishai ku approach ukaona hii ama ni brand gani huwezi work nayo?
Siwezi sema ni kuna moja siwezi work nayo, but discipline. Discipline yake ya kila mtu, kwa sababu mimi niko na heshima zangu, mimi ni mtu tu kama any other person. Sometimes hawa watu watakuita na ile ya wewe kuja hapa tufanye so unajua kitu ya kwanza ukiniambia sipendi watu udharau biashara zao kwanza. Ati hey, kuna kakitu hapa nataka kuanza, already biashara yako ushaita kakitu. So inamaanisha tuwezi sikizana kwa sababu pesa yangu haitakuwa kapesa. Nitaitisha, hakuna, mimi sianzi. Ni kama ile watu husema, you see, mimi ndio naanza kuja tusikizane, but unasahau mimi sianzi. Mimi nimekuwa hapo. So na sometimes najiambia biashara ambayo siwezi fanya nayo ni biashara ambayo mwenyewe Approach yake sio nzuri, kwa sababu kuna watu tu anakuita, kwa sababu I've gone to many meetings and when I was starting and all the meetings haziku make sense, so I stopped going to meetings. It's either you tusikizane tu, muongee na management yangu, kama itakubali sawa, kama watasikia mko na mchezo, kwa sababu watu wengi anakuita meeting muende mpige picha, ati kuja upatane na CEO tumalize. Unaingia hapo CEO, mmepiga picha, they don't call you, hawatakupigia. Utakuwa utaona tu kwa mtandao wana post. So kumbe walipost wakasema tuko na Tom Daktari, hiyo ilitosha. So that is the problem. Yes.
And Tom, tunaona pia unajenga, kazi ni safi. Imekuwaje journey, imekuwaje pia kufika hapo mahali umefika? Na pia kuna watu walikuwa wana complain kuwa ulikuwa unawaambia sio lazima ujenge, na wewe mwenyewe umejenga.
Mimi nataka kuambia watu sio lazima wajenge. Yani usifuate mtu, usijenge, kwa sababu saa hii ukijenga uko na, kwa sababu niliambia watu 1,000 iwezi jenga, wanaanza kusema inaweza jenga, itajenga nini? Eh? Kama saa hii nataka kuweka biashara ya milioni 1 na kiko na 10,000, inamaanisha hii 10,000 haiwezi saidia. So unakula hiyo pesa, unaomba Mungu ikuje. Wewe hujai notice kama hauna pesa haupatangi pesa. Una get? Ukishapata pesa ndio pesa inakuja. Yeah. Sometimes unakaa na pesa yenye iongezekangi, umesave ijawahi ongezeka. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo imetosha. Kula ianze upya. So kama uko hapo una save, tafadhali ni my advice, una save, unashangaa hii 100,000 ijawahi songa kutoka hapo. I advise you kula uone pesa ikikuja. Isipokuja niambie. Nikwambie tena ukule tena. Yes.
Unafaa ujajibu Tom, imekuwaje, like journey imekuwaje kujenga pia, as much as umeshasema watu wakule pesa, wewe mwenyewe imekuwaje to put that project up?
Yes. Yes.
Si kitu rahisi na labda imekuchukua muda upi?
Hiyo nyumba ilichukua mwaka moja. Nilianza Januari nikamaliza around August. So nikaachana na mimi nilikuwa tu kwa hiyo nyumba, ni vile siku post. So siku moja nikaona nafaa ni motivate mtu pale, labda anajiambia hey, hii kitu iwezekani. So ndio sababu nikapost. Nilikuwa tu kwa hiyo nyumba. Yes.
Okay. And what you do, your content ni kitu yenye it's so unique na watu wameipenda sana na bado watu wanaitumia.
Yes.
Kuna wengine pia wameanza kutumia the same same thing that you do.
Yes.
And are you maybe planning to come up with something else yenye tuna expect from Tom Daktari?
I am not planning because every day and every time I believe mimi nafanya kile naweza. Like leo nitafanya a clip, kesho nitaongea, kesho kutwa nitakuwa mwalimu, hiyo ingine nitakuwa sijui look master, hiyo ingine nitakuwa wapi. So ni characters zenye lazima nizifanye ndio watu wapate the different tests zangu na different aspects za talent yangu. Kwa hivyo ni sidhani na nitakuwa nafanya tu hizi vitu, wakiacha kupenda ndio nita change. Yes.
Kuna maybe, okay, looking at your content, pesa zingine unaweza amua ugonge Terence. Kuna wakati wakinunua gari ukatumia hiyo content ukaongea kidogo. Some point kuna watu maybe umekwaruzana kidogo through your content, they don't understand that it's just content and comedy as well.
Fans. Yeah, fans. Fans saa hii akiona hata tuko na wewe hapa, naona nimepost, oh, nimesema huyu msichana ni bure, alafu umecheka. Wacha nikwambie wanataka kunimaliza hapo chini. So wakisha kuona ndio wanajiambia, ah, kumbe walikuwa na yeye. But anyway, pia yeye ni fala, una get. So already washakasirika na wewe. Watu wangoja hivi. Watu wanakuanga wanangoja hivi. Ukae tu, ni kwa sababu kuna watu wako ready kukuchukia. Kitu ya kwanza, hii ni mtandao. Watu wengi wako ready kukuchukia, wamekosa tutamchukia pande gani? Tunamchukia, so wanatafuta, wako tu hapo. Wakisikia mahali ni kama one day this thing ilikuwa ya useless things. I got my child. There's a lady, I don't know them. Aliamka tu akapiga picha na mtoto wake alafu akaniweka hapo kando. And ninajiambia nitafanya nini? Kabisa ninaangalia, alafu unajua huyu msichana ni kama aliangalia mtoto wake akaona huyu anaweza fanana na Tom. So akaweka hapo. Wakishaweka hapo, ninaona online watu ambao wamekuwa wakinisupport, ako hapo ananitusi. Ati huyu sue this one, ako na pesa sasa chukua hii.
Huyu fala pia yeye kumbe alei mtoto. And nikajiambia hata hawajiulizi kama ni ukweli ama ni uongo. Na nikakuja nikaandika hapo, do not involve kids kwa hizi vitu za clout, because I don't know the lady. I've never heard of her. And then mtu ako hapo chini ananiambia, wacha kujitetea wewe, lea mtoto. Hey, mpaka unajiambia, mpaka babangu ananipigia, kama ni wako si uchukue tu na munyamaze, kama ni unaona? So babangu, unajua babangu huwezi mueleza ati hii ni mambo ya mtandao anaweka hapo. So yeye anadhani ni mtoto wangu. Yeah. But the lady alikaa akatoa, aliona alipata nini views zenye alikuwa anataka akatoa. But I felt ni mbaya, ni mbaya sana kwa yes.
So did it affect your branding at some point? Because watu walikuwa wanaongea sana, wanasema Tom Daktari anajua ku advise watu na ameshindwa kulea mtoto.
Yes.
Yeah.
Kuna kadhaa mwenye alikuwa aniongelea vibaya, nilikuwa naenda nachungulia na block na block kutoka kwa hiyo page. Unajua hajakuja kwangu, ninaenda namtafuta hapo, naona huyu ameninini. Napata huyu hajanifollow na block, huyu amenifollow na block, kwa sababu inamaanisha kama anaongea vibaya kwa kitu hata hayuko sure, inamaanisha anatafuta time aniongelee vibaya. Yes, so mtu anaamka asubuhi anashangaa, kwani Tom aliisha? Simuoni. Kumbe ni wewe uliisha kwa page yangu. Uliisha kabisa. Kwa hivyo I advise people, ukiona watu ambao wanakuongelea vibaya na hawajui ukweli, block them. Block them, wacha waende wakalilie huko. Atakuwa tu anaona video kwa mwenzake anasema, hey, hii ni ya nani? Kwani anapostingi bado? Kumbe ulimtoa. Yeah, because there are people who wako bitter na life and they are ready to destroy anything successful yenye iko karibu na wao. Yeah, so
Take an action maybe that lady, because you know that is defamation. Kukuwekelea kitu yenye unajua you are a brand, na unajua kuna brands pia zilikuwa zinaangalia zinaona ni kama ni kweli nini nini, zinajaribu kuhepa.
yes. Yes.
You didn't take an action.
Nilikuwa nichukue lakini nikaona wacha tu akitoa sawa. So after nikamwambia, because nilimuongelesha mimi mwenyewe, nikamwambia kindly toa hii video, sidhani ina make sense kwa sababu sikujui. Nikaona amesema sawa natoa, alafu akakaa siku mbili. Anashangaa, nitoe kitu inaenda views hivi, nitoe kitu iko na views hivi. Alafu anasema, pole, my account was hacked. My account was hacked, lakini bado anaendelea kupost. Anyway, nilisema tu ata change. Yes.
Is that the worst thing that has ever happened to you in this content creation?
Kuna zingine lakini hiyo ili stand out.
So that was, hiyo ndo ili stand out.
Yeah, kwa sababu mimi sio mtu wa, mimi sio, I'm not like that. I'm not like that. So kuweka hiyo face yangu hivyo ilikuwa mbaya. Yes.
So let's talk about Wamsi Show. You guys have been doing it for quite some time and huu mwaka mmefanya kadhaa.
Yes.
To expect to what project are you working on maybe?
We are going to Makueni. We are going to Kambani ndani, nyumbani kwa Wakamba tunaingia huko. Yes.
Makueni County.
Yes.
Tunakuja huko.
Yes, kabisa.
Tukimaliza, just talk to your fans juu hawa watu wanakupenda sana.
Yes.
And Tom, you are such a unique person. Mi si ati nakwambia juu tuko kwa kamera.
Yes.
Ni ukweli. You're so unique and wewe tu unakuanga tu mfani tu natural.
Mungu ni mwema.
Mungu anasaidia.
Yes.
Waongeleshe watu ambao pia they feel like, oh, unajua wanakujanga wanakuuliza Tom, sijui pia mi nataka kuwa kama wewe, nataka kufika kwenye umefika, nataka kuwa hivi, vitu kama hizo. How they go?
Yeah, kila asubuhi wako hapo wakisema, oh Tom, nitafanyaje niamoke kama wewe? Hakuna mtu aliniambia naomokaje. Kuna kila mtu napata simu mingi. Kila mtu ananiambia, bro wewe ni selfish, huwezi tuweka hapo. We bro wewe ni selfish, huwezi tufanya. So nikuje tufanye, and these videos that I do alone and do adverts, wananiambia bro si uniite tufanye hiyo, sitaki pesa. Mtu yeyote akiwahi kuambia niingize kwa kitu yako sitaki pesa, anataka pesa. Sawa? Kwa hivyo siku ya kwanza ni kama zile unasemanga I'm ready to work bila kulipwa. Alafu unafanya kazi wiki moja una realize, hey, basi nataka hii pesa kumbe. So watu wako hivyo. So instead ifike hapo mwanze kusema oh, huyu jamaa alipangi hiyo, unatafuta a way that because if I'm doing an advert na inafanyika tu nikiwa peke yangu, nikikuleta inamaanisha I have to change the script, I have to change what, and also now I have to start sijui inaitwaje, Nianze zile vita za huyu Tom alipi, huyu Tom ana, and that is the problem.
Tumia watu.
Anatumia watu, yeah, na labda ni wewe anakutumia.
But kuna mtu ushai support then akakugeuka like aka ehe.
Yeah. Wengi sana. Wengi sana. Kuna mwanamuziki, sorry. Kuna mwanamuziki ambaye nilimsaidia sana, lakini siku moja nikaona anasema, "Oh, nilikula pesa yake." Oh, no, I was nothing.
Ulikuwa kama manager ama
Si, hakuna, yani mimi kama mwanadamu tu wa kawaida, mimi na support without expecting anything. So siku moja anasema, oh, anakula pesa yake, oh, nilisikia vibaya sana, so nikaanza kuogopa sana hata kusaidia. Yes,
ilifanya nowadays you feel like, no, I don't want to help?
mimi husaidia, but I have a different way ya kusaidia. Yes.
Na nikuulize Tom before tumalize, umekuwa kwa industry for how long?
7 years now. Seven, ama acha nione. 7 years, yes.
7 years.
Yes.
Na kwa hizi miaka zote 7, maisha yako ili change kwa mwaka gani?
Yes.
Kusema tu now this was my turning point.
Yes. Turning point ilikuwa ni, okay, I used to work, I've worked a lot with Kioko, my friend, and things went well. We grew brands, and it's amazing that success came tukiwa na time ya COVID. Mambo ilikuwa nzuri kwa sababu watu walikuwa kwa nyumba wanatuwatch, so hapo ndio mambo ili change, at least tukaanza kulipa bills, and that was great. Yeah, but in a bigger way that ili change sana ni wakati nimeanza kufanya hizi adverts na brands kubwa kubwa. That is where life ili change sana. Yes.
Si ile ulianza kutupatia mistari hapo TikTok tukizitumia hapo ndo
I was okay that time because I had a car that time. So hiyo ilinipata kama bado niko, but ilinipandisha pia. So ilinipata kama tu maisha yangu inaendelea. But naweza sema ili change vitu kadhaa kwa sababu hapo ndio adverts mingi zilikuja. Yes.
Of course watu wa pamoja wanakosana nini nini, but ni nini imeweka pamoja wewe na Sammy, because you've worked for long together?
Yes. One, tuna, of course watu would disagree. We disagree on grounds, ideas, which is good. So tunajiambia hii tufanye, namwambia hii iwezi, aniambia hii na tunaambia iwezi. So tunavurugana sana. But mwishowe tuna come to terms, tunaenda nayo because tunachukua hiyo usanii kama business. So we make sure that the right thing ambaye wewe kulingana na wewe iko sawa ndio tunaenda nayo, na kulingana na mimi iko sawa. Lazima tupatane katikati. Otherwise ukitake your word ndio final say, ni rahisi kukosana. But kama mimi niko ready kukusikiza, ako ready kunisikiza, mambo inasonga.